Mnayo nafasi, msiondoke bila kutembelea vivutio tulivyo navyo. Kama mjuavyo, Tanzania ina vivutio vingi ikiwemo visiwa vizuri vya marashi ya karafuu vya Zanzibar, Mlima Kilimanjaro, mbuga za Serengeti na Ngorongoro. Hapa Tanzania pia ndiyo mahali penye mti mrefu zaidi barani Afrika na pia ziwa kubwa zaidi barani Afrika, Ziwa Victoria. Lakini pia kwa wawekezaji, msiondoke bila kupata fursa ya kuwekeza. Tanzania ni mahali penye fursa nyingi za uwekezaji kwenye sekta ya viwanda, kilimo, uvuvi, ufugaji, madini, gesi, nishati, utalii na kadhalika. Hivyo basi nawasihi mchangamkie fursa hizo. Lakini pia hata kwenye wenye kutaka kuoa na kuolewa, Tanzania ina wanawake warembo sana wengi na wanaume watanashati tele. Kwa hiyo msishindwe kutumia fursa hiyo. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimemwona rais wa Komoro ameshangilia sana, ila mke wako anakuangalia hapo. Kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, waheshimiwa viongozi, napenda kurudia tena kuwashukuru waheshimiwa wakuu wa nchi kwa kuniamini na kunikabidhi jukumu la kuwa mwenyekiti wenu. Nimelipokea jukumu hilo kwa unyenyekevu mkubwa. Narudia tena kumpongeza mwenyekiti anayemaliza muda wake, Mheshimiwa Rais Geingob, kwa kazi nzuri aliyoifanya katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Mheshimiwa Rais, nakupongeza sana. Naahidi kuendeleza mambo yote mazuri aliyoyaanzisha. Nitumie fursa hii pia kumpongeza kaka yangu Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa, Rais wa Zimbabwe, kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa taasisi yetu muhimu ya kusimamia masuala ya siasa, ulinzi na usalama, SADC Organ. Naahidi kushirikiana naye kwa karibu ili kuhakikisha amani, utulivu na usalama unatawala kwenye jumuiya yetu. Natambua kuwa katika kipindi chetu cha uwenyekiti takriban nchi 4 zinatarajiwa kufanya uchaguzi: Botswana, Msumbiji, Namibia na Mauritius. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuzitakia nchi hizo uchaguzi mwema. Nina matumaini makubwa kuwa chaguzi hizo zitafanyika kwenye mazingira ya amani na utulivu na kwa kuzingatia vigezo vya jumuiya yetu. Waheshimiwa wakuu wa nchi, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwenye hotuba yangu ya kukaribisha jana nilieleza kuwa mwaka huu nchi yetu inaadhimisha miaka 20 tangu kufariki kwa baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa kuzingatia na wiwa kuhitimisha hotuba yangu kwa kunukuu baadhi ya maneno yake ambayo aliyatoa mwaka 1997 wakati akihutubia Bunge la Afrika ya Kusini. Alisema, na nukuu, "Kila nchi inapaswa kutegemea raia wake na rasilimali ilizonazo ili kujiletea maendeleo. Hata hivyo, hiyo haitoshi. Ni lazima pia kushirikiana na nchi nyingine. Nchi zinaposhirikiana zinaongeza uwezo wa kujiletea maendeleo." Mwisho wa kunukuu. Kwa kutumia maneno hayo ya baba wa taifa letu, napenda kurudia tena kuwaomba waheshimiwa viongozi tushirikiane ili kuleta maendeleo kwenye nchi yetu na jumuiya yetu kwa ujumla. Umoja wetu ndiyo nguvu zetu, na katika hilo Napenda kutumia fursa hii kuahidi kuwa Tanzania ikiwa mwenyekiti wa jumuiya itashirikiana na nchi zote wanachama katika kutekeleza malengo ya jumuiya yetu. Baada ya kusema haya, natamka kuwa mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi za SADC umefungwa rasmi, na watakieni wageni wetu wote safari njema wakati wa kurejea nyumbani. Mungu ibariki SADC, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hotuba ya mwenyekiti wa SADC ndivyo ambavyo inakamilika,